Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Niwatangulie kusoma kwa msaada wa Bwana. Na baada ya siku 6 Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza pamoja naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe, kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Amen. Naomba tukae katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa wazo linalosema utukufu wa mwana wa Mungu. Utukufu wa mwana wa Mungu. Na tukisoma maneno yote haya tuliyosoma leo, ningependa uende nyumbani na pakeji hii moja inayosema tunaitwa kukaa faraga na Yesu Kristo ili tuone utukufu wake na kutimiza haja zetu zote. Ndicho nitakachotamani uende nacho nyumbani. Tunaitwa kukaa faraga na Bwana Yesu Kristo ili tuone utukufu wake na yeye atimize haja zetu zote. Bwana asifiwe. Kwa nini Yesu anaamua kuwatoa Petro, Yakobo na Yohana kwenda mlimani? Ukianza neno hili katika mlango huu wa 17 hutaelewa makusudi ya Yesu anapokuja kusema baada ya siku 6. Yesu alipozaliwa na kukua kwake, watu wengi hawakujua kwamba yeye ndiye Masihi, kwa sababu walimtazamia Masihi atakayekuja kama mtu wa vita, Masihi ambaye angekuja kuondoa utawala wa Kirumi katikati yao na awaweke huru, ndio walimtarajia. Lakini Yesu akaja kimaskini, akaja nje ya matazamio yao. Kwa hiyo Yesu inambidi atumie nguvu ya ziada kueleza umasihi wake kwa watu wale. Ndipo katika huu mstari wa mlango wa 16 mstari wa 13 mpaka 18, Yesu anawauliza maswali. Watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Anataka kuleta ule umasihi wake, lakini anaanza mbali. Watu wanasema ya kwamba mimi ni nani? Na wakampa majibu. Wengine wanasema ni Eliya, wengine Yohana, wengine Yeremia, wengine wanasema ni nabii yule. Akajua bado hawajamuelewa hao wanaosema hivyo. Na akarudi kwao, ambaye amekaa nao muda wa kutosha, anawauliza, na ninyi wanafunzi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Usipotee njia, tunatafuta umasihi wa Yesu. Amen. Mimi ni nani? Na ndipo Petro, kama kawaida yake, mtu wa haraka, akajibu, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Wewe ndiwe Kristo. Hilo neno Kristo ndiye Masihi, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajua wanafunzi wamemwelewa, lakini wale wengine wanaosema ni Eliya na nani bado hawajamwelewa.
Wewe unamfahamu Yesu kama nani katika maisha yako? Katika ufahamu ulio nao ndio nini? Ndio staili ya nguvu ya Yesu iliyo ndani yako. Yaani uelewa wa huyu Yesu ndani yako, ile nguvu ya uelewa wa Yesu iliyoko ndani yako ndio nguvu ya uaminifu wako kwa Yesu na utendaji wa Yesu kwako. Bado sijaeleweka. Kuna watu wanamjua Yesu kama mtoa mapepo. Utabaki hapo hapo kwenye mtoa mapepo. Bwana asifiwe. Ukimjua kwa namna nyingine kwa Jehova Jire, kwamba katika mlima wa Bwana kila kitu unaweza kukipata nikiomba, utaenda kwa msingi wa uelewa wako kwamba Yesu ni Jehova Jire. Kwa hiyo jambo la kwanza, ongeza nguvu ya kumfahamu Yesu katika maisha ili Yesu afanye mambo makubwa katika maisha yako. Amen. Kuna mtu mmoja amenielewa. Ongeza nguvu ya kumfahamu huyu Yesu. Na namna ya kuongeza nguvu ya kumfahamu huyu Yesu ni kulishika neno lake, kulisoma neno lake, kukaa katika faragha na yeye. Hiyo nguvu unayoiongeza katika maisha yako ndio nguvu yako ya kukuendesha hapa duniani. Amen. Yesu akajua wamemjua kwamba ndiye Kristo. Na ukiendelea kusoma, sio sehemu letu la leo, anasema katika mwamba huu, yani katika ufunuo huo nitalijenga kanisa ambalo hata misingi ya kuzimu haitalishinda. Bwana asifiwe. Maadamu mmenifahamu kama mimi ndimi Kristo, katika msingi huo wa neno hilo mlilolifahamu nitalijenga kanisa. Hakuwaambia hivyo mapema, maana hakujua kama wamemfahamu. Na anakuja baadaye kusema, Petro, nimekuombea ukiimarika uwasaidie ndugu zako. Maana yake tayari anakabidhiwa kazi. Bwana asifiwe. Ufahamu wako kumjua huyu Kristo una kilo ngapi? Zile kilo ulizonazo za kumfahamu Yesu ndio saizi yako ya kula. Yaani ndio saizi yako ya kuenjoy mambo ya kimungu ya mbinguni. Ikiwa saizi yako ya neno la Mungu ndani yako ni ndogo, unakunywa tu maziwa. Na Biblia inasema maziwa ni kwa ajili ya nani? Watoto wachanga. Lakini anasema chakula kigumu ni cha watu wazima. Na hicho chakula kigumu anasema ni wale ambayo akili yao imezoezwa kulijua neno la Mungu. Amen. Ongeza kiwango cha neno la Mungu kwako ili uweze kutembea na Yesu karibu. Sasa alipotambua ya kuwa wamemfahamu, ndipo baada ya siku 6 anataka kwenda kuthibitisha huo ufahamu wao na umasihi wake. Baada ya siku 6 Yesu anawachukua Petro, Yakobo na Yohana, wanakwenda mlimani. Anaenda kuwathibitishia ule msemo uliosema wewe ndiwe Kristo. Na wanapokwenda kule wanashangaa, dakika Yesu anabadilika, anavaa sura ya mbinguni. Lakini wanatokewa na Musa na Eliya, watu waliowaamini sana katika Israeli yote, wanawafahamu, wanawaita mababa wao, mababa wa imani. Anageuka sura, wanashindwa hata kumwangalia. Na wanaposhindwa kumwangalia, na hawa mababa wanakuwepo, wanazungumza na Yesu, ni kuonyesha hakuna tofauti kati ya watu wa Agano la Kale na watu wa Agano Jipya. Maana Wayahudi wanasema tunaye baba ndiye Ibrahimu baba yetu, tunaye baba Musa, tunaye nabii Eliya, wanasema. Lakini Yesu anakaa nao kikao sasa kuthibitisha wao wote ni kama watumishi wa Mungu kwa mwanadamu. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninyi mnaosema mnaye baba Ibrahimu, mnaye nini? Sasa tuko nao pamoja. Yesu anawaambia Ibrahimu asingali akiwa hayupo, mimi nimekuwepo. Wanamwambia umezaliwa jana, unamfahamu wapi Ibrahimu? Mungu anamthibitisha Yesu kama Masihi pekee wa kusikilizwa. Si tu sasa waendelee kuwasikiliza manabii wale, waendelee kuwasikiliza kina Musa, lakini Yesu amekuja kutimiliza Torati yote. Bwana asifiwe. Ndipo wazo la wiki linasema utukufu wa mwana wa Mungu. Na hapa narudia kusema ameenda kuwashuhudia, na imeandikwa katika Yohana 8:17, ushuhuda wa watu wawili watatu huo ni kweli. Kwa hiyo anawachukua ili wakashuhudie na waje waseme zero, una minus mpaka unamkuta Adamu. Yesu ni mwanzo wa majira yote.
Ni katika kukaa kwenye faraga na utukufu kuwepo mahali pale, Yesu anawaambia kwanza, sikuja kuitangua Torati, ukisoma Mathayo 5:17b. Lakini sauti sasa inatokea mbinguni, sauti ya Mungu mwenyewe ya kuthibitisha umasihi wake kwamba ndiye Mungu aliyemtuma. Sauti inasema huyu. Katika somo hili tunaweza kujifunza nini? Hebu nihakikishe tuko pamoja. Mwambie jirani yako katika somo hili, mwambie basi tunajifunza nini? Mguseguse ili hicho tunachojifunza kisimtoke. Mwambie tena, katika somo hili tunajifunza nini? Kukaa faraga na Yesu utang'aa. Asante, hiyo ndio tunajifunza kwanza. Kukaa katika faraga na Yesu utang'aa kutoka mambo mbalimbali ambayo yangekuzinga usipate mng'ao. Kukaa faraga na Yesu ni kukuonyesha mahali ambapo unahitaji matengenezo. Kukaa faraga na Yesu, ukishaweza kukaa faraga na Yesu, dhambi haipo. Kwa hiyo ni mtu wa kung'aa. Kukaa faraga na Yesu, Mungu atatufunulia mambo makubwa yaliyoko sirini. Kuna mtu amenipata? Kukaa faraga na Yesu, Mungu atatufunulia mambo makubwa yaliyo sirini. Musa na Eliya walishakufa siku nyingi, lakini Mungu anawaleta na hawa wanawaona kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya kukaa faraga na nani? Na Yesu. Swali fupi, una muda wa kukaa faraga na huyo Yesu? Kama huna muda, hujui mambo mengi ya rohoni, hujui mambo mengi ya sirini ambayo Bwana angaliweza kukufunulia. Amen. Haleluya. Kaa faraga na Yesu. Kukaa faraga na Yesu atatimiza kiu ulio nayo. Kukaa faraga na Yesu atakuondolea changamoto zinazokusumbua. Hutakimbia kimbia kwa Musa na Eliya, kwa sababu wewe uko faraga na nani? Na ukikaa faraga na Yesu anatimiza mashauri yako yote. Kwanza tumesema utang'aa, utakuwa mtu asiye na dhambi kwa sababu ya ile damu yake inayokutakasa kila siku. Lakini ukiwa faraga na Yesu anakufunulia mambo ya sirini makubwa ambayo usingekaa faraga na Yesu usingaliyajua. Bwana asifiwe. Hayo ni mambo mawili makubwa ambayo tunaweza kujifunza. Badala ya kwenda kuuliza mashauri ya changamoto ulizonazo kwa manabii, nirudie tu hapo hapo kwa akina Eliya na Musa, utauliza kwa Yesu. Badala ya kwenda kuuliza changamoto ulizonazo kwa tobo wa tobo, utauliza kwa Yesu. Hakuna watu katikati yetu wanakimbia huko na huko kuuliza juu ya changamoto wanazopitia? Wapo. KingerekaParish wapo. Naomba niwaambie asubuhi ya leo, habari njema ni kwamba mwambie Yesu. Usikimbie kimbie huko. Kaa faraga na Yesu. Tulia na yeye. Ng'ang'ana na yeye muda wa kutosha mpaka kitu kitokee. Amen. Wangapi wataanza kung'ang'ana? Kama hawajang'ang'ana tupungiane. Ng'ang'ana na usiachie mpaka kitu kitokee. Usiachie mpaka kitu kitokee. Yeye atatupa majibu ya maswali yetu yote na kutuondolea hofu zetu zote. Tuwe na hamu ya kukaa katika uwepo wake. Ndicho kitu kingine tunajifunza. Ukishaanza kukaa tu hiyo faraga, hamu itazidi kupanda ya kukaa faraga na yeye. Kwa nini? Yaani kina Petro walipoona ule utukufu pale mlimani, hawajui kingine zaidi ya kusema tukae kwenye utukufu huu, tusiende kule chini. Amen. Kaambia Bwana, ukipenda nitajenga vibanda vitatu, kimoja cha kwako, kimoja cha Eliya na kimoja cha Musa. Sijui angepata wapi material pale saa hiyo hiyo. Alafu kwanza wakajisahau na wao mvua ikinyesha wangejisitiri wapi? Hawakusema cha kwao. Wanataka tu wakae hapo kwenye utukufu na Bwana Yesu. Kukaa faraga na Yesu atatenda.
Mambo fulani katika maisha yako, atakuonyesha mambo fulani yaliyo sirini, atakuonyesha mambo yajayo, atakuonyesha hata yaliyopita yaliyokusumbua, na halafu kiu itapanda zaidi ya kuendelea kukaa katika uwepo wa Yesu. Na mimi nakuombea hili katika jina la Yesu, uendelee kukaa katika faraga na Yesu, akuonyeshe utukufu wake, na halafu na wewe uendelee kuwa na hamu ya kung'ang'ana, ujenge vibanda kwenye maombi, kukaa faraga na Yesu. Amen. Yesu Kristo ni mwana wa Mungu kweli. Ukiwa na faraga naye na tukimtegemea, tutauona utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. Lakini sasa tumeanza mchakato wa uchaguzi wa viongozi wetu katika usharika huu, na tunaanza na uamsho leo. Baadaye tutaenda baraza na baadaye tutakwenda kwenye kamati mbalimbali. Ni vizuri tupite tuone aina ya viongozi tunaochagua. Katika uongozi yuko mtu mmoja amevuma sana, wale mnaosoma hata vioni lazima umsome Yethro, kuhani wa Midiani, na ushauri aliyempa mwanawe Musa, mkwewe Musa juu ya uongozi. Kumbe hata mtu wa mataifa anaweza akatusaidia tukapata hekima. Huyu ni kuhani si wa Mungu Jehova, huyu tunayemwabudu ni kuhani wa miungu mingine, lakini anamwangalia mkwewe Musa anavyoamua watu, na ndipo anakuja na fomula kubwa ya uongozi. Anamwambia Musa, nini hiki unachowatendea watu? Ambia ni watu wanakuja kuniuliza habari na mimi nampa Mungu. Akamwambia hivi, utakufa haraka mwanangu, utaacha mtoto wangu mjane. Nikupe shauri langu Musa, chagua watu wa kukusaidia. Chagua watu wa kukusaidia mamia, makumi na kadhalika. Usifanye mwenyewe. Na kanisa limeendelea kuchukua ushauri ule. Ukisoma katika Kutoka 18, 21, 22, na hapa ndipo penye mkazo wangu nimalize, watu wa namna gani anashauriwa awachague. Labda tusome Kutoka 18, 21 mpaka 22. Mmoja aliyepata apewe mic tafadhali. Mmoja aliyepata kwa haraka kwa muda.
Walio na uwezo.
Moja, sifa moja, watu walio na uwezo. Kuna watu wenye uwezo wa kusaidia kuongoza wengine kufikia malengo waliojiwekea. Kwa hiyo ni lazima tunapofikiri kuchagua, kuanzia uamsho, baraza na wapi, watu wenye
uwezo, wenye kumcha Mungu,
wacha sio kwamba wewe unachaguliwa kuwa kiongozi uende hata jumuiya.
Watu wa kweli,
watu wanaosema ushauri wa Yethro, ndio,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
wenye kuchukia mapato ya udhalimu,
ukamweka juu yao.
Hiyo inatutosha kwanza. Uwaweke juu ya watu hawa ili wabebe mzigo huo pamoja na wewe. Ziko sifa nyingine tunazipata katika Timotheo wa kwanza 3:1 mpaka 7. Tuzisome. Najua kuna watu wameanza kampeni. Mimi sijui huko kanisani kuna
Kwanza mstari wa 3 7 na kuendelea, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Ni neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Haya, sikilizia hiyo.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
Hapo hapo. Watu wanasema wewe ni nani? Yesu akauliza wanafunzi, watu wanasema mimi ni nani? Na hapa neno linasema mtu asiye. Watu wanakusemaje hapa Kingereka?
Mume wa mke mmoja.
Mume wa mke, kwa sababu kutokuwa mwaminifu kwa mke mmoja na kwa mume mmoja, huwezi kuwa mwaminifu pia kwa Mungu mmoja. Lazima utakuwa mtu wa miungu miungu.
Mwenye kiasi.
Ngoja kwanza, ngoja tukae hapa. Mume wa mke mmoja. Sasa alikuwa na viongozi wa faragha jana juzi. Nikamwambia hizi faragha hizi tusipoziangalia zinaweza zikatutoa kwenye uwepo. Kwa nini? Faragha si faragha. Unamchukua mke wa mtu unakaa naye faragha.
Alafu faraga inageuka kuwa faraga nyingine. Hiyo si tatizo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuangalie wanakusemaje, wewe ndio unakaa na wake wa watu faraga mbaya. Endelea.
Ninaendelea kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Mwenye kiasi na busara.
Mwenye kiasi na busara, si mtu wa pupa, si mtu wa kukurupuka na kadhalika. Endelea.
Mtu wa utaratibu.
Mtu wa utaratibu, kama uoni mimi naona hapa. Mtu wa utaratibu.
Mkaribishaji.
Ngoja kwanza. Utaratibu bwana. Sema mtu wa Sio unaamua kutokea huko porini huko unaamua kufanya mambo yako tu mwenyewe unavyojua.
utaratibu.
Mtu wa utaratibu, kiongozi mwenye busara na nini?
Mkaribishaji.
Na utaratibu. Ehe, alafu hapa anasema mkaribi. Ukishakuwa kiongozi wewe ni mtu wa wote. Geti unaacha wazi. Sasa huku KingerekaParish mageti yako mpaka ya shaba. Unaacha wazi geti watu waje. Wewe ni kiongozi wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni nani? Kiongozi wetu. Wakibisha usiku saa 8 fungua. Kama uko tayari hiyo kazi si ya kwako. Nakumbuka kule si ya mke wangu yuko hapa. Walikuwa wanakuja hata uchi nyumbani kwetu usiku. Alafu unafikiri ni pepo unaliona. Wamekurupushana huko, mke ametoka hivyo hivyo anakwenda kwa mchungaji. Kamuulizeni mke wangu huyo hapa. Saa nyingine unaweza ukafikiri pepo. Unaweza ukafikiri nini? Maana umetoka toka usingizini alafu unakutana na mtu yuko uchi, wewe unaonaje hapo? Si ukitoka usingizini kuna unaona kama maruerue hivi. Alafu saa nyingine unajiuliza hivi nimeamka au ninaota? Bwana asifiwe. Mkaribishaji. Watu wenye changamoto zao waweze kufikia. Mtu anayefikika. Hebu sema mtu anayefikika. Sio anayesema sitaki mtu kwangu alafu nataka uongozi. Wakija na chai wanywe. Hebu sema na chai uwape. Kabisa. Kabla hawajakueleza tatizo, atakwambia sijala siku 2. Umpe na chakula eti cha kwako. Sasa mmoja akashindwa, uzalendo ukamshinda, akasema nimemaliza sukari zangu huku nyumbani. Na ndio mwisho wa baraka zake. Huyu mtu siku Mungu atakapombariki na kumuinua, yeye atakuwa amekunywa kikombe kimoja cha chai kwako, lakini sukari kilo kadhaa zinakuhusu. Sio baraka hiyo? Tunatafuta viongozi tutakaokwenda kuwachagua. Mkaribishaji. Tumepata hiyo. Endelea sifa nyingine.
Ajuaye kufundisha.
Ajuaye watu waione njia. Ni mtu anayejua mwelekeo na anatamani anaowaongoza waone mwelekeo. Kama hujui mwelekeo huwezi kuongoza watu. Utawafikisha watu popote. Utakubaliana na kila kitu.
Si mtu wa
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kasoma kitabu kimoja nilikipenda na nakirudia mara kwa mara. Viongozi ni wengi, lakini uongozi ndani ya watu hao viongozi ni uongozi ndani yao ni kidogo sana. Viongozi ni wengi, lakini uongozi ndani ya watu hao ni kidogo. Sijui kama mmenielewa hiyo sentensi. Unaweza ukajiita kiongozi. Je, una uongozi ndani yako? Kama una uongozi utafikisha watu mwisho wowote ambao haujui wewe, na wale watafika mwisho ambao hawajaupanga. Mfundishaji, unaelekeza njia ya kufuata. Endelea.
Si mtu wa kuzoea ulevi.
Si mtu wa kuzoea. Hapa zamani kuna wazee wa usharika walikuwa wanaiba sadaka, sio hapa lakini maeneo mengine. Alafu wanapangiana kabisa, twende tuchukue hapo 30,000, alafu tutakutana kwenye baya fulani tunywe. Na ni kitu wamekubaliana. Kitu wame Hebu rudia hiyo sentence, anasemaje? Si mlevi.
Si mtu wa kuzoea ulevi.
Ulevi. Sasa ukiwa na ulevi kama una hela na unahesabu sadaka za kanisa utafanyaje sasa? Ni kweli nawaambia, wanachukua na wanapanga wazee wawili wanajuana, wanaenda baa. Lakini moja nikapenda nikafurahi. Wazee wengine waaminifu wakasimama imara na walikuja kwangu wakaniambia, mchungaji, fedha haziendi kwa Mungu. Na jaribu kukumbuka walichoniambia. Sadaka haziendi kwa Mungu mchungaji.
Kaambia kwani zinaenda wapi? Zinaenda mifukoni mwa watu. Kwa namna gani? Fulani ndiye anaiba sadaka hapa. Mzee mzuri kweli bwana, unayempenda, sauti nyembamba, nyororo, hakuna. Sasa sisi tutakuletea mchungaji huyu mzee, sisi tutakuletea. Ambia mleteni. Najua kitu walichofanya, wanajua anachukuaga 10 10, wakarekodi 10 tena za msharika mwingine mmoja atakayetoa sadaka, wanamfahamu anayetoa 10,000 10,000, wakarekodi namba wakaweka. Alafu siku hiyo wakatoka wote wakaenda mnadani wakijifanya hawajui, lakini wanaangalia madhabahu na wanajua fulani ndiye atakayepanda pale wa kwanza na atafanya nini. Akapanda, wakamuona, wanakafinyana, wakasema tayari amechomeka kwenye Biblia. Wanaenda pale, yule mzee aliyekuja akaniambia, mchungaji, zimeshaibiwa. Kaambia mnajuaje? Sisi tutakuonyesha. Wakasachiana. Hebu sema wakasachiana. Akasema kuna sadaka haziko hapa. Nani amechukua? Wakaulizana kile cha, unajua hawaanzi kwake, wanaanza huku. Wewe fulani, wewe. Naye akasema sijui jambo hilo. Kuna mtu atathubutu? Hebu tuangalie mifukoni. Angalia mifukoni hamna. Tupekue vitabu. Wakapekua vitabu 10,000 hii hapa. Hii ni ya kwangu, hii ni ya nini? Hebu leta zile namba mzee. Ungesemaje wewe? Wakatoa namba, wakakuta ni ile ile. Amen. Mambo ya ulevi yanaweza kasababisha ukaingia kwenye shida. Anaendelea kusema nini? Simpiga watu, sio?
Ndio.
Simpiga watu. Acha watu, simpiga mke, simpiga mume. Yaani watu wanagombana nyumbani kwao na wewe ndiye mzee wao, alafu wanakuja kutafuta msaada kwako, wanakuta na wewe umepiga. Kuna utatuzi hapo kweli? Bwana asifiwe. Simpiga watu. Ehe.
Bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana,
Mtu wa si mtu wa kujadiliana. Yaani si kiongozi ndiye tunamjadili, yeye ndiye anajadili matatizo ya watu. Kwa hiyo lazima awe na adabu ya kujua mimi ni kiongozi, kwa hiyo sio mimi najadiliwa, mimi ndiye ninajadili. Si mtu wa kujadiliana. Hawa ndio tunaowataka katika usharika wa Kingereka. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
wala asiwe mwenye kupenda fedha,
Wala asiwe mtu wa kupenda. Hii tumeipitia hapa hapa tulipokuwa tunaangalia ile ya Musa, tumeiona. Tulipokuwa tunaangalia ulevi tumeona. Ehe.
mwenye kusimamia nyumba yake vema.
Mwenye kusimamia nyumba yake vema. Wewe mke na watoto au mume na watoto wamekushinda, utatuwezaje sisi watu wote hawa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ya kwako yamekushinda, utawezaje ya kwetu sisi? Ajuae kusimamia nyumba yake mwenyewe na watoto wake kwa ustahivu. Bwana asifiwe. Hebu ujipime hata katika hilo. Ukiona wanakuchagua na hujaweza nyumba yako, waambie mimi sifai jamani, sijaweza tu nyumba yangu, acheni kwanza ning'ang'ane na nyumba yangu. Haleluya. Haleluya. Haleluya jamani. Tunatafuta viongozi maana kipindi kimefika na tunaanza leo. Amen. Ehe, nyingine anasema nini?
Ajuae kutiisha watoto katika ustahivu.
Ustahivu. Ndio hiyo. Maana yake kama hao wawili, watatu, wanne umeshindwa kuwasimamia, huwezi kulisimamia kanisa la Mungu. Tena utaleta kero zako kanisani. Utakuwa wa kuhangaisha mchungaji, njoo nimepigana na mke, nimepigana na mume, hatuko sawa. Halafu wewe si mzee wetu, inakuwaje mambo hayo? Bwana asifiwe. Haleluya. Tunapoingia kwenye kipindi hiki cha uchaguzi, ni waombe tuone na hilo tulifanyie kazi. Tumuombe Mungu atusaidie, atupe viongozi wanaofahamu mwelekeo, watakaoweza kutusaidia tufike kwenye hatima tunayoitaka ya uzima wa milele, na wote tuseme amina. Sifa, enzi na adhama zina wewe Mungu wetu. Asante kwa neno lako la kutufundisha kukaa katika faraga na wewe. Asante Bwana kwa kuwa tukiwa kwenye faraga na wewe tutaona mambo mengi ya sirini. Asante pia kwa kuwa Mungu una utaratibu wa kuweka viongozi katika shamba lako. Tunakusihi wewe mwenye shamba ukatupe viongozi wanaojua mwelekeo, ambao wakikaa katika position hizo, e Bwana, watu wako watafurahi. Mungu, neno lako linasema waovu wanapotawala watu wanaugua, lakini Lakini wa kweli wanapotawala watu wanafurahi. Sharika wa Kingereka tunataka tufurahi kwa kutupa viongozi wema. E Mungu wa mbinguni, wewe ujuae aliko Daudi, ukamtafute huko, ukamlete katika uongozi huu, na ndipo watu wako watafurahiwa.